Kauli hizi Hansi zinakuja kwa sababu hawa mashabiki pia wanaiona timu yao namna inavyocheza, jinsi inavyopata matokeo. Hebu tusaidie Hans, kwa namna ambavyo Simba umeitazama katika mechi kadhaa hivi, shida iko wapi? Shida kubwa ni kwenye benchi la ufundi kwa maana ya makochas, ama kwenye makochas hapa kuna vitu vingi sana, issue ya fitness, ama wachezaji wao wenyewe pia wanashindwa kupokea yale ambayo wanaelekezwa na walimu. Ndio maana kwenye uwanja wa mashindano hawaoneshi kitu bora zaidi. Tuanzie hapo kwanza.
Asante. Nadhani kama unakumbuka baada ya Simba Day nilikuja hapa nikatoa kauli kwamba naona wachezaji wa Simba bado hawako tayari kwa ajili ya msimu mpya. Fitness level yao iko chini sana. Baadhi ya watu walijaribu criticize.
Wewe umeipimaje hiyo fitness level yao kwamba iko chini?
Unaona yani work rate ya wachezaji iko down.
No.
Na sio tu kimwili, hata kiakili. Yani unaona kabisa kuna muda yani mtu hataki kufanya jambo moja kwa moja, una point kwamba fitness level ya wachezaji iko chini sana.
Hivi kutokutaka kufanya jambo ni fitness au ni swala la kimaamuzi la mchezaji au motivation?
Kwa hiyo fitness ni yani ukizungumza fitness sio mwili tu, hata akili. Yani ukiwa fit kimwili na kiakili means utaproduce vitu ambavyo ni bora zaidi.
No.
Mwili utafanya kazi yake and then akili ita decide vizuri, lakini kama hauko fit kiakili bado hata decision making itakuwa poor zaidi.
No.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye maeneo yote mawili bado kuna changamoto. Nikiangalia kile kikosi cha Simba ninaona kuna vipaji vingi sana. Ninaona kuna wachezaji wenye yani tunasema ability ya kuamua games, lakini tunarudi kwenye issue ya fitness. Na mimi always huwa nazungumza kwamba quality peke yake haitoshi kukupa ushindi, au quality peke yake haitoshi kukupa performance nzuri. Unahitaji intensity na commitment, na huwezi kupata intensity na hiyo commitment kama wachezaji hawako fit enough. Kwa hiyo bado kuna changamoto na nashindwa kuelewa kwenye pre-season ni nini ambacho kimekuwa kinafanyika, kwa sababu wachezaji bado hawaonekani kama wameanza msimu mpya. Yaani unaweza ukahisi watu wanamalizia msimu. Mimi nitakwambia mechi ya Simba Day wote tuliona performance iliyokuwepo pale. Lakini tumekuja tumeangalia mechi ya dabi. Yes, first half walicheza vizuri, lakini second half muda mwingi wali switch off.
No.
Then tunatoka hapo tunaangalia mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone away ambayo walishinda 1-0. Poor performance. Kila mtu alikuwa anajiuliza hili ni pira la namna gani? Hakuna aliyekuwa anaelewa. Wachezaji hawataki kukimbia. Then tunatoka hapo tuangalie mechi ya ligi kuu. Wamecheza vizuri lakini sio kwa 100% dhidi ya Fountain Gate.
Yeah.
Hiyo lazima pia tukiri, na timu yenyewe ambao walikutana nayo tunajua matatizo waliokuwa nayo. And then unakuja unarejea kwenye mechi ya jana ambayo pia ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hizo performance zote unaona kwa 100% bado Simba hawajawa tayari. Na mimi nadhani kitu ambacho kinatakiwa kufanyika haraka sana, wanatakiwa kutafuta benchi jipya la ufundi.
Okay.
Wanatakiwa kutafuta kocha ambaye kwangu mimi atakuwa ni serial winner. Anajua nini maana ya kushinda, kwa sababu kuna nyakati unahitaji uwezo wa mwalimu kuweza kuamua games. Wachezaji hawajui wafanye nini, mambo yamegoma. Lakini kupitia akili ndogo tu ya mwalimu au akili kubwa ya mwalimu inaweza kukufanya ushinde.
Yeah.
Then wanahitaji fitness coach. Juzi hapa alizungumza kamanda kwamba fitness coach bado yupo, lakini kwa hichi ambacho kinaendelea na ambacho nilikiona mwishoni mwa msimu, sidhani kama anatosha kwangu mimi.
Yeah. Hansi, hapo hapo ikitokea Simba wamemkabidhi sasa, wanatangaza rasmi kwamba Hemedi Morocco ndio kocha mkuu wa klabu ya Simba kwa msimu wa 25-26, utapata mshtuko?
Of course nitashtuka.
Kwa nini utashtuka?
Na nadhani Simba wanahitaji kocha mwenye level ya tofauti na Hemed Morocco.
Ndio.
Sure, nakwambia ukweli.
Hapo kwenye level hapo unamaanisha nini? Maanake lazima kidogo tuichakate hii kwa kina zaidi.
Binafsi nadhani kocha ambaye Simba wanamhitaji kwanza awe bora tactically.
Yeah.
Lakini pia kuna muda anapwaya.
Kitu ambacho Morocco anacho hawana.
Ndio.
Yani anaweza akatengeneza kikosi chake first 11, game imeanza, mpinzani kaja tofauti, jinsi gani ambavyo ana react mpira ukiwa unaendelea. Hapo ndo kuna changamoto yangu na Hemed Morocco.
No.
Na hiyo unaizungumzia kwa sababu amefundisha mechi moja tu na Simba. Unamaanisha hata kwenye timu ya taifa huwaga yuko hivyo?
Of course nimekuwa namuona kwenye timu ya taifa. Yani hichi ambacho najaji kwa Morocco ni kwa sababu nimekuwa namuona kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Yani kuna muda umeingia, okay, tumeingia, plani yetu ni kupossess mpira. Lakini mpinzani kaja anapiga mipira mirefu, si ndio?
Tuna change vipi, tuna switch vipi ili kukabiliana na mpinzani. Hapo ndo huwa tunapima mwalimu kwamba nimeingia na plani hii lakini nimekutana kitu cha tofauti, na change vipi, na react vipi. Hapo ndo huwa nampima mwalimu. Kwa hapo mimi kwa Morocco bado nina changamoto naye. Na ndo pale naamini kwamba Simba bado anahitaji tactician mwingine ambaye ana uwezo wa kuseti timu inayoanza lakini akareact kadiri mchezo unavyokuwa unaendelea. Lakini kitazama lile kundi la Simba lina wachezaji wengi wenye vipaji, wachezaji wenye umri mdogo, wachezaji ambao ni masinia. Hilo kundi ni kundi kubwa na kuna wachezaji ambao wana ego. Nahitaji pia man management. Kwa nini nimekuambia Simba anahitaji serial winner? Serial winner ni kocha ambaye atakaa kwenye dressing room atamwambia Rushine De Reuck, umecheza Mamelodi, utaniambia nini? Mimi nimeshinda labda nikiwa Belgium, utaniambia nini? Mimi nimeshinda. Yaani kocha ambaye anajua nini maana ya kushinda na ameshinda, ana uwezo wa kuwa juu ya kila mchezaji na anajua njia za kushinda. Serial winner na maanisha kweli kweli. Kwa hiyo nadhani Simba wakipata huyo mtu ambaye man management yake iko superb, lakini pia tactically yuko vizuri, I think wanaweza wakafanikiwa. And then fitness coach. Hivyo vitu vyote nilivyovitaja unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fit. To me inawezekana fitness coach aliyekuwepo na Fadlu alifanya kazi yake vizuri msimu uliopita, lakini msimu ulipokuwa unaelekea ukingoni pale nilianza kuona madhaifu, wachezaji walikata upepo kweli kweli, na sikuona kama wana recover mechi baada ya mechi.
Yeah.
And then tunaangalia msimu ambao umeanza, wachezaji wamepumzika, wamekwenda pre-season, lakini bado wamerudi wakiwa wako down. Kwa hiyo nadhani mwalimu mpya anayekuja nadhani atakuwa kuambatana na fitness coach mwingine.
Okay, sawa sawa. Kamanda, ni wakati wa kuanza kumhukumu Morocco kwa sababu ni mechi yake ya kwanza ameisimamia Simba. Lakini hapo hapo hapana.
Hapana.
Yes kabisa. Wakati mwingine pia nyie wachambuzi mnazungumza kwamba mwalimu mpya anapokuja basi wachezaji wanaamka. Tunafahamu hata huko barani Ulaya hivi vitu vinatokea sana. Ukuta wachezaji wanacheza kulingana pia na ujio wa mwalimu mpya. Sasa ujio wa mwalimu mpya kuna mawili, namna gani anakwenda kuwatengeneza kisaikolojia ili kuwatoa kwenye ile dhana ya kwamba mwalimu mkuu aliyopo ameondoka, sasa mimi nipo, twendeni tukacheze hii game. Lakini ukitazama kwa mechi ya jana unaweza ukaviona hivyo vitu kwamba Simba ilikuwa juu ama ilikuwa kawaida tu.
No, mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya wazi ambayo timu zote mbili zilikuwa na equal chance ya kushinda.
Yeah.
Na ni mazingira ambayo yanatokea kwenye mchezo wenyewe. It's not down to kitu ambacho Morocco alifanya ama kufanya kwa sababu ya mazingira yaliyoko. Lakini pia it's not down to fitness as Hans anavyosema pia. Unajua kuna muda tuna lazima tukubali na kuappreciate kwamba bana, hii ilikuwa ni mechi ngumu, kwa sababu Watanzania tumejiwekea kichwani kwamba Simba akiingia uwanjani timu yoyote ile anayocheza nayo lazima waidominate. Mchezo hauwezi kubadilika tu wenyewe. Yanga akiingia uwanjani akikutana na mtu lazima amdominate, lazima amiliki mpira kwa 80%, lazima watengeneze big chances 10 ama ngapi. Lakini football kiuhalisia inavyochezwa uwanjani mara nyingi sio hivyo. Unapozungumzia eneo la tactics kama ambavyo wamezungumza kwa kuhusu Hemedi Morocco, here comes a coach ambaye yuko pale kwa mkataba wa mechi moja peke yake and is there kukaa kwenye bench tu kuliongoza benchi la ufundi, kwa sababu kocha ambaye angeweza kukaa ambaye ni Selemani Matola ana kadi nyekundu kwenye mechi iliyopita. You have a coach ambaye ameondoka kama Fadlu na benchi lake lote la ufundi. Kwa hiyo anahitajika mtu ambaye kwa haraka ile ambayo mechi ilikuwepo atakuja kuiongoza timu siku ya mechi. So hata kama Hemedi Morocco angekuwa amepewa hii timu permanently, bado muda ambao amekaa na ile timu hautoshi yeye kujifunza kuhusu wachezaji wote, na within 5 days akawa ameweza kuwapa tactical blueprint ambayo hata inaendana tu na falsafa yake. Yani hata kwa mfano angekuwa Pep Guardiola ndio yuko kwenye nafasi ya Hemedi Morocco, tusingeona ile beautiful football ama zile pasi kwa mujibu wa falsafa ya Pep Guardiola kwa sababu ya muda ambao amekaa na hii timu. Sawa. Na lazima tukubali kwamba Simba wanapitia crisis. Wanapitia crisis ambayo it's not their fault, sio wao walioitengeneza, na ndio imesababisha haya kwamba una kocha ambaye ameondoka. Manake kama Fadlu Pengine angekubaliana na timu kwamba bana, mimi naondoka, lakini naondoka labda baada ya mechi ya Gaborone. Yeye ameondoka baada ya mechi ya kwanza, yani ameiacha timu katikati ya vita. Kwa hiyo this is not an ideal situation ya kocha yoyote yule kufanya kazi. Na huwezi kuniambia kwamba Morocco hata angekuwa Sir Alex Ferguson au Arsene Wenger, there's no way anaweza kawa motivate wachezaji ndani ya wiki moja, alafu hao wachezaji wanajua kabisa kwamba huyu mtu ataondoka, atakuja mtu mwingine.
Yeah.
Maana unajua wachezaji ni watu wa kupewa direction. Sawa. Fadlu Davids amekaa na timu kuanzia ilikofikia msimu uliopita mpaka pre-season, lakini kabla ya mchezo wa kwanza wa ushindani wa timu ameondoka, amekwenda kwenye timu nyingine. So yani hawa wachezaji, especially timu ambayo ina kundi jipya la wachezaji ambao wengi wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, there's no way hii timu inaweza ikacheza vizuri. Sawa. Tukiingia kwenye issue ya fitness kama ambavyo Hans alikuwa anasema,
No.
nadhani macho tu hivi yanaweza kupima fitness, yes, lakini at what level ya precision ya kupima hiyo fitness na katika uhalisia upi?
Ndio. Wewe umeonaje?
Unajua no, kwangu mimi hawana shida ya fitness.
Okay.
Hawana shida ya fitness.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Wanaweza wakawa na shida ya motivation, sio issue ya fitness.
Do. Ndio.
Unajua kihalisia kabisa labda wachezaji waanze kutapika uwanjani ama waanze kushika magoti dakika 5, you can say kwamba this is a fitness issue. Lakini kwa mfano kwa mtu aliangalia mechi ya Jumamosi kati ya Man United na Brentford, you guys want to tell me Harry Maguire hana fitness kwa sababu alizidiwa mbio na yule Thiago wa Brentford? Hapana, he was beaten in a foot race.
Yeah, sure.
Na hiki ni kitu ambacho ukicheza mpira hata ukiwa fit you can be beaten kwenye foot race.
Yeah.
Sawa?
Depends na eneo gani ambalo unacheza, eh?
Yani mazingira ya mchezo, sawa? Ukiangalia kwa mfano, nilikuwa napima mimi maoni ya watu, nilikuwa naangalia post za Jumaayo kwa mfano, alikuwa anasema kuhusu Rushine De Reuck kwamba anapitwa, anasema kwamba hii team labda watu wako slow, ndio maana anasema kwamba hawana fitness. Kwa mazingira yaliyoko kwenye timu, you have a coach ameondoka, una coach ambaye amekuja naye anafanya kazi kwa wiki moja alafu ataondoka. Ni rahisi sana kwa hii timu kuwa demotivated kwa sababu mnajiuliza, utakuongeza kitu ama?
No, endelea kamanda, endelea, endelea.
Kwa hiyo unajiuliza kwamba wewe kama mchezaji kwamba bana, yani kuna vitu vingi vina going through your mind. Kwa hiyo kuipata ile motivation kwamba bana, hebu ngoja niende nikapambane na huyu mtu, sio jambo jepesi kama ambavyo unasema, lakini 100% it's not an issue ya fitness, kwa sababu hawa wachezaji wote wana uwezo wa kiushindani wa kucheza dakika 90 and beyond. Na ukiangalia, hebu tuangalie mechi kwa mechi, sawa? You have mechi ya Bonanza dhidi ya Gor Mahia. Mimi sikuona chochote ambacho unaweza ukasema kwamba hawa watu wako fit, kwa sababu it was an exhibition match ambayo wachezaji kwa maelekezo ya kocha kwamba guys, hatuhitaji kutoka kwenye gia ya tatu. Sawa? So you can say kwamba ni issue ya fitness.
Hapo hapo kamanda.
Twende taratibu, twende taratibu.
Nilikuwa naongezea hapo kwenye mechi ya Bonanza, kutoka kwenye mechi ya Bonanza kuja kwenye mechi ya dabi, mechi za kimataifa, mechi za ligi kuu ama mechi ya ligi kuu moja.
Yes. Yeah. Yes.
Kuna utofauti hapo umebadilika kwa baadhi ya wachezaji na namna ambavyo timu ilivyo?
Yani umeni print na yake nilikuwa ndio nakuja huko huko.
No.
Sawa.
No, no.
Mechi ya Gor Mahia, it was an exhibition match. Sio mechi ya watu kukimbia kimbia, kukimbia sana, ilikuwa ni mechi ya exhibition. Na kocha amewaelekeza kabisa wachezaji kwamba guys, tuna mechi ya ushindani siku mbili baadaye ambayo ni dabi.
Yeah.
Baada ya hapo tunakwenda kupanda ndege, tunakwenda Gaborone. Sihitaji mtu atoke kwenye gia ya pili au gia ya tatu.
Hiyo tuiache.
Sawa. Unakuja mechi ya dabi.
Huh?
Kwa maoni ya watu wengi, Simba walicheza vizuri kwenye dabi, hawakupata matokeo. They created more chances kuliko Yanga. Na hata kipindi cha pili hiki ambacho Hans anasema kwamba wali switch off, hata kipindi cha pili kile Simba walitengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga, kwa sababu baada ya Yanga kuwa wamepata goli, they were playing a safe game na Simba ndio alikuwa na chase mchezo. Sawa. Kwa hivyo ukiangalia tu dabi ukai isolate, hapakuwa na kitu chochote cha kukuashiria kwamba hawa watu hawana fitness. They went away kucheza dhidi ya Gaborone United.
Ndio.
Sawa.
Unajua nizungumze kitu kimoja.
Hizi ni timu zetu mbili, Simba na Yanga.
No.
Of course sijajua kama tutapata muda wa kuzungumzia Yanga, lakini binafsi mimi hizi timu jinsi ambavyo zimeanza msimu sijaridhika kwa asilimia hata 70.
Muda utapatikana.
No.
Na nazungumza hivi kwa sababu ya level ambayo hizi timu zimeseti kwa miaka takribani 5 iliyopita. Ni bora tuje hapa tuzungumze ukweli, kwa sababu hata wao waliokuwapo ndani wanajua ukweli. Timu zetu mbili hazijaanza vizuri.
Lakini Hans, kutokuanza vizuri haimaanishi kwamba fitness ni tatizo, eh?
Yanga mimi nadhani nimekuja nimemention kwa upande wa Simba changamoto.
Yeah.
Yeah.
Hata aje nani hawezi kuniaminisha kwamba Simba hawana changamoto ya fitness. Hata aje nani, kwa sababu naweza kuona wachezaji wako sloppy all the time, hawakimbii, wanapoteza mpira, wanaweka pressure.
Okay.
Guys, tusisahau jana Kamara first half amefanya saves 3 za maana bila mpira.
So kwa sababu hiyo ndio hawana fitness team au?
Nisikilize basi Jeff. Nisikilize Jeff. Nisikilize Jeff. Sio kwa bahati mbaya Kamara alikuwa anafikiwa. Simba walikuwa passive.
Bwana Mkai, mimi sikuwa nimemaliza ninachozungumza pia, nakumbuka.
Unasikia? Na utarudi utazungumza.
Tunakuja. No.
Simba walikuwa passive. Hata mechi ya Fountain Gate nenda katazame. Hii leo juzi tulitoka kumsifia nani yule Mokono, Iziti Mkono, eh?
Makono huyo.
Alikuwa na uwezo wa kuchukua mpira katikati ya uwanja akadrive passive, watu wanne watano.
Even though alifanya hivyo kwenye move moja
Alifanya matukio mangapi?
Unasikia?
tu.
Akatembea
Alifanya hivyo kwenye move moja tu.
zaidi ya mara mbili,
No.
No,
mara tatu.
Sawa.
move moja tu ile ambayo
So
Moja zaidi ya mara mbili, tuende kazi.
Okay, twende.
point yangu ni moja.
No.
Hakuna mtu yeyote atakayekuja kuniambia kwamba level ya fitness ya wachezaji wa Simba iko 100%. Yaani huyo mtu siwezi nikakubaliana naye, kwa sababu kwa macho ya kawaida unaweza kuona wachezaji hawawezi kukimbia, hawawezi kukava eneo kubwa, wako sloppy.
Okay, sawa. No. No.
Leo unakuja kuniaminisha kwamba fitness iko vizuri. Hizi timu ni za kwetu, tumewahi kuziona zina perform.
Sawa.
Lazima tuambie ukweli ili wabadilike, kwa sababu ratiba inayokuja mbeleni ni ngumu sana.
no,
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
no,
Hansi, unaamini kwamba Simba ina changamoto ya fitness na hakuna yoyote ambaye anaweza
100%.
hawana changamoto ya fitness.
kukuaminisha, lakini Jeff anaamini kwamba hawana changamoto ya fitness.
No.
Sasa tuendelee kwenye mechi ya Gaborone.
Yeah. Yes.
Yeah, ili tuelekee pia.
Yes.
No.
Katika hali ya kawaida wamekwenda kucheza dhidi ya Gaborone United. Mimi I keep saying kitu kimoja kwamba this is football inayochezwa uwanjani, sio PlayStation, sio Bonanza wala sio Ndondo Cup.
No.
This is real football. Watu wanacheza uwanjani kwa sababu kuna mpinzani mbele, sawa? Na watu wanapaswa kukumbuka kwamba haya ni mashindano ya kimataifa, sio NBC Premier League. Sawa? NBC Premier League ina mechi nyingi ambazo Yanga, Simba they can win by just showing up. Sawa? Just showing up tu. Unaokota point zako dhidi ya Fountain Gate, unaokota point zako dhidi ya Mbeya, unaokota point zako dhidi ya Namungo. You have to be stupendously bad ku drop points dhidi ya hizo timu. Lakini unakwenda kucheza na Gaborone United. Hii ni timu ambayo iko well prepared. Sio timu ambayo unakuja kucheza, iko well prepared, yes.
Tofauti na Simba, ile iko well prepared.
Na
Tofauti na Simba haiko well.
wanaweza sasa hawana kocha, watakuwaje well prepared?
Sio kwa pre-season na kocha ameondoka juzi tu.
Mechi ya kwanza hakuwa na kocha.
Twende taratibu basi.
Mechi ya kwanza ya Gaborone hakuwa na kocha. Fadus alikuwepo.
No.
Walishinda Simba.
Mpira ulikuwaje?
Ndio maana nasemaje?
Pengine ni objective football.
Away 1-0, Fadlu akiwepo benchi, mpira ulikuwaje?
Mimi sikuona.
Na nakumbuka kauli moja Jeff alizungumza kabla hata hawajacheza dabi.
No.
Alisema Simba na Gaborone ni vitu viwili tofauti.
Yes, ndio maana wametolewa Gaborone.
Simba wanaweza kumbita. Na mimi nakiri kwamba Simba kwenye ubora wake yule Gaborone aggregate goli 5 kala.
Ndio.
Okay, nafikiri
Home and away goli 5 zimepigwa.
Guys, naomba nimalizie analogy yangu.
okay, nafikiri inatosha kamanda, una sekunde kadhaa kiukweli. Una sekunde kadhaa wengi.
Sasa you guys are not being fair to me.
No, mimi nakuelewa.
Sijamaliza nilichotaka kuzungumza.
Yaani sekunde kadhaa simaanishi chache, lakini una sekunde kadhaa ili na wengine pia wapate nafasi ya kuzungumza.
Watapata tu, we have 3 hours hapa, watapata tu.
Sawa.
So kwangu mimi sikutegemea kwamba Simba atakwenda kumteketeza Gaborone kama ambavyo labda Hans alitegemea.
No.
That wasn't my expectation, kwa sababu lazima uiangalie hali halisi kwa mujibu wa football ilivyo. Sawa. Unaenda kucheza na Gaborone United kwenye mechi ya ugenini, unatengeneza nafasi kuliko wao, unashinda ile mechi. You take the positives, unaachana na negatives, kwa sababu against Gaborone United Sikuona Gaborone United kama walitengeneza nafasi nyingi kuliko Simba. Sikuona kama at any point kwamba Simba walikuwa under threat ya wale jamaa kwamba bana hawa jamaa wanaweza wakaifunga Simba 2-1 kwenye hii mechi. And mind you, we've seen matches kama hizo. Tumewahi kumuona Simba aliye katika ubora wakati ule, kama mnakumbuka, amekwenda kucheza na Lusaka Dynamos akapata draw, akaja hapa nako akatoka kwa magoli ya kushinda ile mechi. Sawa. So these things happen, na naweza nikakukumbusha kama mnakumbuka mwaka 2020 wakati Simba iko chini ya Sven van der Broek, wamekwenda kucheza na Plateau United Nigeria, wakashinda 1-0. Walikuja hapa Dar, hawakucheza vizuri kwa kile ambacho watu wanataka kukiona. Sawa. Wakacheza game salama tu, ikaisha bila bila, wakafuzu. Kuna vitu huwa tuvizingatie sisi wa Tanzania tuki analyze mpira ambavyo wakati mwingine vinaweza vikakuongoza ukatoa aina ya opinion kama ambazo hizi unazisikia kwa watu kuhusu fitness na vitu kama hivyo.
Yeah.
Katika hali ya kawaida Gaborone United baada ya kufungwa 1-0 kule kwao, ambacho ungeweza kutegemea ni kwamba hawa watu wataianalyze Simba na watakuja wakiwa better kuliko mechi iliyopita. It's what happened. Sawa. Na
Na Simba pia vile vile hapo vitu vyote hivi vinategemeana.
sasa hizi timu haziko kwenye mazingira sawa. Gaborone wana kocha ambaye wamekaa naye muda, Simba hawana kocha as things stand. Na hiki alichokuwa anauliza Hans kwamba mbona Fadlu alikuwepo. Fadlu alikuwepo kule kama mwili tu, lakini tulikuwa tunaambiwa ripoti kwamba huyu mtu alikuwa anataka kugoma kwenda hata kwenye mechi. So katika hali ya kawaida timu kwenye mazingira kama haya huwezi kutegemea kwamba hii timu inaweza ikacheza vizuri 100% zaidi tu ya kupata matokeo.
Okay. No.
Na kitu kingine ambacho ili ni somo watu wanatakiwa waelewe, in spite of kila mtu kuwa na maoni yake, mpira una hatua zake.
No. Yeah.
Timu ikiwa imetoka kwenye pre-season ni ngumu sana timu kucheza ule mpira ambao watu wanataka kuuona kwa sababu ya mazingira tofauti. Sawa. Ukiangalia hata England, sawa, Liverpool ni moja kati ya timu bora duniani sasa hivi.
Yeah.
Wamekuwa washindi convincingly, wanashinda mwishoni kabisa wa mechi, hawajadominate mechi yoyote ile kwa kumdominate mpinzani, na majuzi wamefungwa.
Okay.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida hii
Liverpool hawaja dominate
Simba wako disorganized kwa sababu hawana benchi la ufundi, lakini it's not accurate kusema eti wana shida ya fitness kwa sababu kwa mfano Morris Abraham, kwa hiyo unataka kuniambia Morris Abraham na Kamara ndio wachezaji walioko fit peke yao?
No.
How did this team win na imekuwaje kuwaje?
Okay, sawa. Hilo tutakuja kulitazama kamanda, kwa sababu hata kwenye level ya fitness wachezaji pia wanatofautiana. Kuna mwingine level yake inawezekana ikawa juu, mwingine inawezekana kati, au mwingine inawezekana bado gari halijawaka moto.
No, unajua kuna vitu tunaviconfuse. Unajua unaweza ukaamka kwa mfano wewe Mkai, unaweza ukaamka unakuja hapa kazini, akili yako yani for some reasons, whether una stress za mkeo, una stress za mtoto, umegombana na mtu, you are physically fit, umelala, lakini akili yako tu haiko kwako wewe kufanya kazi yako siku hiyo.
Naam. Yeah. Hilo limeeleweka.
That doesn't mean kwamba wewe umechoka au you are not fit. You are just not motivated, na hilo linaweza likatokea kwenye football. Haimaanishi kwamba wewe you are not fit. Hilo mimi nakataa asilimia milioni.
Sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.